Karibu. Tukisonga mbele ni kwamba kadri harakati za kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 zinavyozidi kushika kasi, mpango mpya wa kisiasa unalenga kuwaweka wananchi katikati ya maamuzi. Kundi moja la wanaharakati limezindua jukwaa la kidijitali ambalo linasema litawezesha Wakenya kumpigia kura mgombea wao atakayependekezwa kupeperusha bendera ya upinzani kabla ya mchakato rasmi wa uchaguzi kuanza. Kamati hiyo inaeleza kuwa matumizi ya teknolojia yatawapa wananchi nafasi ya moja kwa moja ya kushiriki katika kuamua mustakabali wa kisiasa wa taifa. Catherine Imuraget anaripoti.
Kikundi cha One Term Advisory Committee zimetangaza kuwa zoezi la upigaji kura mtandaoni litafanyika tarehe 25 na 26 Julai, ambapo wananchi watapata fursa ya kumchagua mgombea wao wanayemtaka kuwania urais kupitia upinzani.
On this platform, results will be streamed instantly and in real time as voting continues. There will be no backdoor or backroom calculations. There will be no elite manipulations. The Kenyan people will watch in real time as their voices shape the future of this nation. Beautiful.
Kwa mujibu wa waandalizi, wagombea watano watakaopata kura nyingi zaidi wataingia katika mdahalo wa hadhara kabla ya zoezi la mwisho wa upigaji kura itakayobaini mgombea anayependekezwa na vuguvugu hilo kupeperusha bendera ya upinzani katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
The candidates who are available in this process, in no particular order: Martha Karua, Boniface Mwangi, Rigathi Gachagua, Okiya Omtatah, Edwin Sifuna, George Wajackoyah, Reuben Kigame, Kalonzo Musyoka, Ndindi Nyoro, Jimmy Wanjigi, George Natembeya, Justin Muturi, Eugene Wamalwa, Willis Otieno, David Maraga, and Fred Matiang'i.
Wanasema lengo la mpango huu ni kuimarisha ushiriki wa wananchi katika masuala ya kisiasa na kuwapa Wakenya fursa ya kueleza mapendeleo yao kupitia mchakato wa kidijitali unaodaiwa kuwa wenye uwazi.
One Term is not a political party. One Term is not registered. One Term is merely the sentiments of the Kenyan people. This is the belief that Ruto will be a one-term president.
Kikundi hicho imefafanua kuwa zoezi hilo si sehemu ya mchakato rasmi wa uchaguzi unaosimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, wala halichukui nafasi ya uchaguzi wa kikatiba utakaofanyika mwaka 2027 chini ya usimamizi wa tume hiyo. Mpango huu unaongeza sura mpya katika mazingira ya kisiasa yanayoendelea kubadilika nchini, huku ukionyesha nafasi inayozidi kuongezeka ya teknolojia katika kuhamasisha ushiriki wa wananchi. Wakati maandalizi ya kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 yakiendelea kushika kasi. Catherine Imuraget, KTN, Nairobi.